Ilibaki miezi michache ili niweze kujifungua, na kiukweli mume wangu Cyborg alikuwa akinijali na kunipenda. Nilikuwa nikisikia raha kwa upendo aliokuwa akinionyesha na kujiona ni mwanamke ninayependwa zaidi dunia nzima. Siku hiyo nikiwa nimekaa na Cyborg, mikono yake alikuwa akiipapasa tumbo langu na alinibusu na kuniambia, unajua nini malaika wangu? Ukishajifungua nataka nikutie tena upate mimba nyingine. Cyborg aliniambia huku akiendelea kupapasa tumbo langu na kunishika sehemu zingine za mwili wangu. Mimi tayari nishakuwa mke wako, haraka ya nini mume wangu? Nilimjibu maana sikutaka kuzaa kwa mkupuo kama alivyokuwa akihitaji. Nataka tuwakomeshe wachawi kwa penzi letu, hasa Afande Devi. Asitamani kufuatilia tena malaika wangu. Sikutaka kumbishia kwa sababu nilikuwa nimeshazoea maneno ya mume wangu. Tukiwa kwenye maongezi, Cyborg aliniambia kuwa ameshikwa na upiru na anataka nitie. Hakutaka kujali kama nimebakiza muda mchache ili niweze kujifungua. Alinilaza kitandani vizuri na kwa kuwa nilikuwa sijavaa chupi, alipanua miguu yangu kwa ajili ya kuingiza mpini wake kwenye uchi wangu. Malaika wangu sijali, tutafanya taratibu. Sitaki kabisa kwenda kununua malaya kupunguza upilo wangu wakati malaika wangu upo. Cyborg aliongea huku akiendelea kunishughulikia. Sijui niseme nini. Tatizo alilokuwa nalo mume wangu ni kushindwa kujikontrol akiwa kwenye mizagamuo. Yaani akili zake zilikuwa zikimtoka kabisa na kuanza kuongea maneno ya kila aina. Cyborg utamu ulimzidi na kuanza kunikandamiza tumbo langu baada ya kuniweka staili ya kifo cha mende. Naumia mume wangu, nilimwambia aache kulikandamiza tumbo langu, lakini bado alikuwa akiendelea kunipampu na kuongea maneno ya kila aina. Malaika wangu, wewe ni mtamu. Siku Afande Devi nikimsikia amekuonja, lazima nimuoe. Nataka uwe wa kwangu tu. Ni maneno aliyokuwa akiongea Cyborg, na baadaye aliweza kufunga goli na kujitupa pembeni ya kitanda chetu. Maumivu niliyokuwa nikiyasikia hayakuwa ya kawaida. Nahisi hata mwanangu tumboni alikuwa akimtukana baba yake kwa mateso aliyokuwa akimpa, yaani upilo wake ulikuwa ni mateso kwetu mimi na pamoja na mwanangu aliyekuwa tumboni. Sijapenda kabisa mume wangu kunikandamiza tumbo huku najua nimebakiza muda mchache wa kujifungua. Nisamee malaika wangu, ni steam tu zilikuwa zimenipanda. Si unajua tena jinsi ulivyo mtamu kipenzi. Cyborg aliongea huku akinibembeleza. Siku kadhaa zilipita na ilifika siku ya mimi kwenda kujifungua. Bahati nzuri, nilibahatika kujifungua salama mtoto wa kike, kitu kilichonifurahisha zaidi. Majukumu kwa mume wangu yaliongezeka na alizidi kupambana kwa ajili ya kutafuta pesa ya kutuhudumia mimi pamoja na mwanangu. Siku kadhaa zilipita, hali yangu ilirudi kwenye utimamu wake. Hivyo tulitafuta binti mdogo wa kazi kwa ajili ya kumhudumia mtoto wetu. Nakumbuka ilikuwa ni Jumatatu, nilienda kwenye kituo changu cha kazi na kumkuta Afande Devi aliyekuwa akiniangalia kila dakika. Baada ya muda aliingia afande mwingine wa kike. Afande Devi alipomwona alianza kumuongelesha kwa sauti ya juu iliyonifikia mpaka mimi mahali nilipokuwa. Wanawake mna moyo, hivi Afande Lucy unaweza kuolewa na mwanaume jambazi? Aliuliza. Afande Devi alimuuliza kwa sauti ya juu. Siwezi kumfunulia chupi yangu mimi jambazi, maana nitazaa mtoto jambazi. Bora nijichue mpaka miwasho uishe kwenye mwili wangu. Maongezi ya Afande Devi pamoja na Afande Lucy nilijua ananilenga mimi, ila sikutaka kujali zaidi ya kuendelea na mambo yangu. Nilitamani mkuu wetu atupe maagizo ya kwenda kuzunguka mitaani kwa ajili ya kutafuta wahalifu, kwani walikuwa wananikera kuniongea na mimi nikiwepo. Siku hiyo nilirudi nyumbani. Nilipofika nilimkuta binti wa kazi akimbembeleza mtoto wangu. Mida ya usiku ilifika pasipo Cyborg kurudi nyumbani. Nilijiuliza amekumbwa na msala gani mpaka achelewe kurudi nyumbani. Siku hiyo ilipita pasipo Cyborg kurudi nyumbani, na alipofika asubuhi nilielekea kwenye kituo changu cha kazi. Baada ya mimi kufika nilikutana na taarifa kutoka kwa mkuu wetu. Angel, kuna kazi mnaotakiwa kwenda kuifanya sasa hivi ya kukamata vijana wanaovuta bangi. Sikutaka kukataa, nilienda nikiwa na askari wenzangu na hata Afande Devi naye tulikuwa naye. Tulifika kwenye uchochoro na kukutana na kundi la vijana kadhaa waliokuwa wakivuta bangi. Vijana baadhi walikimbia na wengine walianza kupigana sisi kwa ajili ya kujitetea. Bahati mbaya mmoja wao alinikata na kisu kwenye mkono wangu na kunisababishia nipate jeraha kwenye mkono wangu. Nilijikaza na kuendelea kuifanya kazi mpaka pale tulipofanikiwa kuwakamata wote. Pole, ila ungekuwa unanipa utamu kama unavyompa jambazi wako, huenda leo usingeumia. Afande Devi aliniambia sababu alikuwa na uwezo wa kunisaidia nisikatwe na kisu, lakini hakutaka kufanya hivyo. Afande Devi, unaongea nini? Huoni kama Afande Angel ana hali mbaya na anahitaji msaada wetu hapo alipo? Afande mwenzangu aliongea, lakini Afande Devi hakutaka kujali, kwani aliwapeleka vijana waliokamatwa kwenye gari kwa ajili ya kuwapeleka kituoni. Nilichukua kitambaa changu na kufunga jeraha langu na kuelekea walipo wenzangu. Tuliwafikisha kituoni vijana waliokamata. Tuliwafikisha kituoni vijana tuliowakamata na kuanza kuwahoji ni wapi walipokuwa wakizitoa bangi na nani aliyekuwa akiwauzia bangi pamoja na madawa ya kulevya. Tuliamua kutumia nguvu na kuwapiga mpaka walianza kusema wenyewe ni nani anaowauzia bangi. Kila mtu huwa na sehemu yake ya kununulia bangi. Kwangu mimi huwa nanunua kwa Cyborg. Hebu rudia tena, unasema huwa unanunua bangi kwa nani? Afande Devi alimuuliza kijana aliyesema kuwa huwa ananunua bangi kwa mume wangu. Kwa Cyborg afande, kijana huyo alimjibu Afande Devi. Alinigeukia na kuniambia, mume wako anauza bangi.
Nenda kamkamate mwenyewe uje naye kituoni hapa. Mbona sijawahi kumuona akiuza bangi? Na hata hivyo hatuwezi kwenda kumkamata mtu bila ya kuwa na ruhusa kutoka kwa mkuu. Niliongea na nilipingana naye na kile alichoniambia Afande Devi. Afande Devi aliamua kwenda kuongea mwenyewe na mkuu ili wakafanya msako nyumbani kwangu waone kama watabahatika kuona bangi ndani. Mkuu aliwaruhusu na mimi niliamua kuongozana nao mpaka nyumbani. Tuliweza kumkuta mume wangu Cyborg akiwa amembeba mtoto wetu. Cyborg hakushituka alivyotuona kwani alijua wale ni maafande wenzangu, ila alikunja sura baada ya kumwona Afande Davi. Cyborg alimweka mtoto chini na kunisogelea, na alipotazama mkono wangu aliona sehemu niliyokuwa nimefunga jeraha langu. Malaika, nani kakuumiza mkono wako? Nikakata shingo yake sasa hivi. Cyborg aliongea bila kujali kama nimekuja na askari wenzangu. Hayo maabayano mtaoneshana baadaye. Tumekuja kufanya ukaguzi humu ndani tuone kama tutapata bangi unazowauzia watu. Bangi? Humu ndani nani kawaambia kuna bangi? Cyborg aliwauliza na mimi nilimwambia awaache wakague waone kama watazipata bangi. Cyborg alitaka kukichafua kwani macho yake yalibadilika na kuwa kama mtu aliyetoka kuvuta bangi muda mfupi uliopita. Afande Devi aliingia ndani pamoja na afande wengine tuliokuwa nao na mimi ilibidi niwafuate. Walikagua kila sehemu, hakuweza kuona bangi yoyote ile ya ndani. Afande Devi alifungua drawer niliyokuwa natunzia chupi zangu na kuanza kukagua chupi moja baada ya nyingine. Afande, mpaka huko mwenzetu aliongea muda huo, mimi nikiwa kimya. Mtu akishaolewa na jambazi na yeye anaweza kuwa jambazi muda wote ule. Afande Devi aliongea huku akiendelea kukagua chupi zangu na aliweza kushika moja ya chupi iliyokuwa imeanza kuisha kwani ilikuwa imechanika. Mpaka chupi anashindwa kukununulia. Afande Devi aliongea na mimi niliona anataka kunizoea. Naomba tuheshimiane afande, Cyborg ni mume wangu na ananitia mimi. Wewe kinachokuma ni nini? Nilimuuliza sababu nilijua kinachomsumbua ni wivu na mimi kuolewa na Cyborg. Sauti yangu ilifikia mume wangu aliyekuwa nje na aliamua kuingia ndani na kukuta chupi zangu zimetupatupa ovyo na Afande Devi. Yaani unashika kabisa chupi ya mke wangu wewe malaya. Mbele ya askari wenzangu Cyborg alimfuata Afande Devi na kuanza kumpiga bila kujali uwepo wetu sisi. Licha ya mafunzo aliyopitia Afande Devi, ila hakuwa na uwezo wa kupigana na mume wangu. Hivyo maafande wenzangu waliingilia na kutuliza baada ya kuona Afande Devi kazidiwa. Kutokana na mume wangu kupigana na askari, walimchukua na kumpeleka kituoni na alipofikishwa alianza kuongea maneno ya kila aina. Huyo mjinga mleteni hapa nimfunze adabu. Haiwezekani anashika chupi ya mke wangu. Ilikuwa ni aibu kwangu kwa maneno aliyokuwa akiongea mume wangu. Mkuu wetu wa kazi aliniita baada ya kusikia maneno aliyokuwa akizungumza Cyborg, na mimi nilimueleza kila kitu kilichotokea. Na mkuu wetu wa kazi aliniita baada ya kusikia maneno aliyokuwa akizungumza Cyborg, na mimi niliweza kumueleza kila kitu. Sikutaka kumficha. Nilimwambia jinsi Afande Devi alivyokuwa akihitaji niwe mpenzi wake na yote yaliyotokea nyumbani kwangu, kwa kuwa mkuu wangu alikuwa akiniheshimu, alitoa ruhusa ya Cyborg kuachiwa na mimi nilimchukua mume wangu tukarudi naye nyumbani. Tukiwa njiani Cyborg aliniuliza, Malaika, ina maana wewe ulikuwa unaamini kuwa kuna bangi ndani ya nyumba yetu? Hapana mume wangu, kuna mtu alituambia kuwa amemuuzia bangi. Mimi huyo niuze bangi? Huwa na boost tu nikiwa na hamu, ila sio kuuza bangi. Cyborg aliongea na alishangazwa na kile nilichomwambia. Nilimsimulia kila kitu kilichotokea kuanzia pale tulipopewa kazi na mkuu wetu wa kwenda kukamata wavuta bangi mpaka mimi kupata jeraha kwenye mkono wangu. Niambie, ni nani huyo anayekusababishia jeraha kwenye mkono wako? Nikamfunza adabu sasa hivi. Yaani mwanamke anayenipa utamu kwenye mizagamuo, alafu anatokea mpuuzi na kukuumiza. Alizungumza huku akiwa na hasira, na mimi nilijua ananipenda sana na yupo tayari kufanya chochote kile kwa ajili yangu. Hivyo niliamua kumtuliza. Uliniambia umebadilika kitabia mume wangu, kumbe bado upo kama mwanzo. Licha ya mimi kuongea vile, ila Cyborg alisema ni kweli nimebadilika, ila mtu yeyote atakayekugusa lazima nimfunze adabu, na bado afande wenzako naye nitamfunza adabu. Haiwezekani ashike chupi zako. Kitendo cha yeye kushika chupi zako ni kama amekutia mke wangu. Kiukweli nilikuwa nikijivunia jinsi Cyborg alivyokuwa akinipenda na kunijali. Alikuwa tayari kufanya chochote kile kwa mtu yeyote yule atakayejaribu kunisogelea na kunikosea. Cyborg aliniambia hamna mwanaume mwingine mwenye haki ya kunisogelea zaidi yake yeye. Tulifika nyumbani na nikaamua kumuuliza Cyborg ni wapi alipokuwa amelala jana usiku, naye alinijibu, jana nilipata dili la usiku kipenzi, ndio maana sikurudi nyumbani. Dili gani hilo la usiku? Au uliokumbuka malaya zako wa zamani na uliamua kulala huko? Nilimwambia sababu tayari nilikuwa na wivu dhidi yake, hasa kulala nje. Sijui Cyborg alinipa nini, kwani upendo niliokuwa naye kwake ulikuwa ni wa kipekee, ndio sababu aliyonifanya nikubali kuolewa naye. Cyborg baada ya kunijibu kile nilichomuuliza, nilisogelea karibu na kunishika kiuno changu. Mapigo yangu ya moyo yalianza kwenda kasi. Hakuna malaya anaweza kukufikia utamu wako mke wangu. Kwani mimi utamu gani mpaka uniambia hayo yote? Nilimuuliza, lakini mwenzangu alianza kuvua shati lake. Subiri nikuonyeshe utamu ulionao malaika wangu. Jamani jamani, nilikuwa sijiwezi kabisa kwa Cyborg, kwani alijua kuziamsha hisia zangu.
Siku hiyo sijui hata utundu wa kumchezea mwanamke aliotoa wapi. Nilihisi labda ametoka kuongeza ujuzi kwa kuangalia picha za ex. Cyborg alinichezea kwa ustadi mkubwa na kunifanya anisikia raha ambazo sijai kuzisikia toka nizaliwe. Tulifanya mapenzi na baadaye kila mtu aliridhika na kuendelea na mambo yake. Yakiwa ni majira ya usiku, kuna kijana alikuja nyumbani na alihitaji kuongea na Cyborg. Cyborg alitoka na kwenda kuongea na kijana aliyekuja pale nyumbani na sikujua aliongea kitu gani. Ila Cyborg aliporudi ndani na kuniambia, "Malaika, Malaika, kuna sehemu naenda na nikirudi kitu cha kwanza nitakachokifanya ni kukuzagamua mke wangu. Kwani unasafiri na kwenda wapi usiku huu?" Nilimuuliza, ila Cyborg hakutaka kunijibu. Aliondoka na kuniacha njia panda. Nilishindwa kuelewa ni wapi anapoenda na nilianza kuhisi amerudi kwenye kazi zake za uhalifu tena za mara nyingi. Nikiwa kama askari nilipanga kumpeleleza mume wangu ili nijue ni sehemu gani anayoenda usiku. Muda wa kulala ulifika pasipo Cyborg kurudi nyumbani, na nikiwa nimelala nisikia nikipapasa, hivyo ilinibidi nishtuke. Nilimshuhudia Cyborg akiwa tayari amesharudi na ndiye alikuwa akinipapasa kwenye makalio yangu. Kabla hujaanza kunizagamua niambie kwanza ni wapi ulipokuwa umeenda. Kwani una wasiwasi na mimi malaika wangu? Si unajua kabisa kwako sijiwezi mpenzi. Kipindi naingia chumbani nimekuta umelala huku umebinua makalio yako juu. Cyborg aliongea huku akijiandaa kunizagamua. Nilimtuliza kwanza na kumwambia mpaka niambie ni wapi ulipokuwa, ndipo na mimi nitakuruhusu nitie. Cyborg aliniambia, "Malaika wangu, kwani umesahau kipindi na kufukuzia nilikwambia nini?" Cyborg aliniuliza na mimi nilishindwa kumuelewa kabisa, kwa sababu kabla hatujaoana aliniahidi vitu vingi. Nilimwambia unikumbushe ni kitu gani, ndipo alipoamua kusema, tukiachana kuzagamuana, kila muda nilikuahidi nitakufanya ufurahi malaika wangu. Kwa hiyo nimeamua kurudi kwenye kazi yangu ya zamani. Kevin, umeamua kurudi kwenye kazi zako za wizi? Nilimuuliza. Kwa ajili yako malaika, nataka nikununulia gari na kazi ya kunipa hela ya haraka ni kuiba na kupola watu. Cyborg aliongea bila hata kuogopa kuwa mimi ni askari. Niliona kama anataka kunitania, hivyo niliamua kumwambia, nataka uninunulie zawadi kama hiyo kwa pesa ya halali na sio ya wizi. Kama unataka niendelee kuwa mke wako, acha kazi unayoifanya. Nilimwambia Cyborg aliniahidi ataacha kuiba kuanzia siku hiyo. Tulilala na ilipofika asubuhi nilijiandaa kwenda kazini kwangu. Nilifika nikakutana na malalamishi ya mtu aliyekuwa amekuja kufungua kesi. Mtu yule alidai kuvamia usiku uliopita na vibaka walichukua vitu vya thamani ikiwemo pesa, cheni za dhahabu na vitu vingine. Mkuu aliniita na kuniambia natakiwa nifanye kazi ya kupeleleza kwa kina vibaka walioiba hivyo vitu. Nilienda kuchukua maelezo ya aliyeibiwa ili nipate pa kuanzia, ila nikiwa na mhoja Afande Devi aliweza kufika akiwa ameongozana na Afande Maria aliyekuwa akimtaka mume wangu Cyborg kipindi cha nyuma. Afande Devi kwa dharau alisogelea mahali nilipokuwa nikimwongelesha mtu niliyekuwa nikimhoji. Pole sana ndugu yangu, ila unatakiwa uwe makini tu, kwani kuna askari wengine wanaishi na wezi, hivyo unaweza kujikuta ukiibiwa kwa mara nyingine tena. Afande Devi aliongea kimafumbo na moja kwa moja nilijua ananilenga mimi. Nilijiuliza, ina maana huyu afande kumnyima kitumbua changu imekuwa kesi mpaka awe ananiongelea vibaya na kusahau kama mimi ni askari mwenzake. Sikutaka kuongea kitu, bali niendelea kuchukua maelezo ya mhusika aliyekuja kuripoti. Muda wa kazi ulipoisha nilirudi nyumbani na siku hiyo nilimkuta Cyborg akiwa amesharudi kutoka kwenye mahangaiko yake na alikuwa akambeba mtoto wetu huku akicheza naye. Alimkabidhi mtoto kwa mfanyakazi wetu na kuniambia twende chumbani. Na kuniambia twende chumbani mke wangu. Sijui Cyborg alikuwa akitumia vitu gani, kwani kila muda alikuwa akishikwa na upilu. Ni tofauti na baadhi ya wanaume ambao kushikwa na hamu kuweza kumtia mwanamke mpaka atumie dawa za kujibusti. Basi baada ya kufika chumbani, Cyborg alianza kunichezea bila kunipa nafasi ya kuvua uniform zangu za kazi. Tulia basi mume wangu, nivue kwanza uniform hizi, kei ni yako, haraka ya nini? Niliongea huku nikijaribu kumsogeza pembeni, lakini mwenzangu hakutaka kuelewa kabisa. Kuhusu uniform niachie mimi, nitakuvulisha mwenyewe ujue nini malaika. Nilikuwa kwenye mihangaiko yangu na ghafla mgongo wangu ukasimama. Sikutaka kukusaliti, ndio maana niliamua kuja mapema nyumbani kwa ajili ya kukutia mke wangu. Yaani nataka nikutie mpaka mgongo wangu uridhike. Cyborg aliongea huku akichezesha kisima changu. Basi bwana, ilinibidi nimwache afanye anachotaka, kwani hata mimi aliniambukiza ugonjwa wa kutamani kufanya mapenzi mara kwa mara, na ilifika muda kisima changu kilizoea kutiwa na kilihitaji kupunguziwa maji kila muda na Cyborg. Alinitia na baadaye alifunga magoli mawili ya kiwango, huku goli moja ikifungwa kwa kupiga mpira kuanzia katikati ya kiwanja mpaka golini. Ndipo aliponipa nafasi ya mimi kupumua. Alijitupa pembeni huku akiendelea kushika matiti yangu na kuongea, siku nikija kuona mtu yote anakugonga zaidi yangu mimi, lazima nimuue. Cyborg aliongea, mimi sio mtu wa kutiwa na wanaume hovyo. Wewe peke yako unanitosha, japo hapa nilipo na mawazo. Nilimwambia na Cyborg alikaa vizuri na kuniuliza, niambie malaika, tatizo gani linalokusumbua? Wewe ndio dunia yangu, sitaki kuona ukipata shida kabisa. Nimepewa kazi ya kupeleleza wizi uliotokea usiku uliopita na sijui nianzie wapi. Niliongea na Cyborg, alikaa kimya na alionyesha kuwa kuna kitu anakifahamu.
Nikiwa kama askari, nilianza kushikwa na mashaka, hasa kwa kile alichoniambia usiku uliopita kuwa bado anaendelea na kazi yake ya wizi. Au wewe ndio umehusika na wizi uliotokea? Nilimuuliza Cyborg. Da, acha tu nikwambie ukweli malaika wangu. Cyborg aliongea na alianza kunisimulia kila kitu, jinsi wizi ulivyotokea, huku na yeye akiwa ni miongoni mwa watu waliofanya wizi huo. Nilibaki nikijiuliza, hivi nitawezaje kuishi na mwanaume mwizi huku mimi nikiwa ni askari wa jeshi la polisi? Kilichokuwa kikiniumiza kichwa ni kazi ya upelelezi niliyokuwa nimepewa, huku mmoja wa wahusika akiwa ni Cyborg mume wangu. Cyborg, nimechoka ya maisha, na kama ukiendelea hivi basi ndoa yetu itavunjika muda wote ule. Siwezi kuendelea kuishi na wewe tena, nilimwambia Cyborg. Basi sitarudia tena malaika wangu, na mimi nitakusaidia kuweza kuwakamata wahalifu na vitu vyote vilivyoibiwa utavipata. Cyborg aliongea, lakini nilijikuta nikicheka na kuongea, hata wewe ni mhusika, huoni kama nitawakamata wenzako na nitakuja kukukamata na wewe? Sawa tu, nishazoea kwenda selu, muhimu kazi yako iende vizuri. Cyborg alinijibu. Kwa kuwa nilikuwa tayari nikimpenda mume wangu, nilienda kumdanganya mkuu wangu kuwa imeshindikana kuwapata wezi. Niliamua kufanya vile kwa ajili ya kumlinda Cyborg na mimi pia, kwani angekamatwa bado ningeendelea kujichafulia jina langu la kuishi na mwanaume ambaye ni mwizi. Cyborg aliniahidi hatarudia kwenye kazi hiyo tena hata iweje, na hata bangi sikuwahi kumuona akivuta. Hivyo aliamua kujichanganya mtaani kwa kufanya kazi mbalimbali. Ukiachana na tabia ya wizi aliyokuwa nayo mume wangu, ila kwenye mambo ya upambanaji na kujali mwanamke alikuwa ni mwanaume mwenye kila sifa. Kwa kuwa Cyborg alikuwa akifahamiana na watu wengi, alipata kazi kwa tajiri mmoja ya udereva. Maisha yaliendelea huku furaha ikiongezeka kwenye ndoa yangu baada ya Cyborg kuachana na tabia ya kuibia watu. Nakumbuka ilikuwa ni Jumatatu, nilikuwa kwenye kituo changu cha kazi siku hiyo. Tuliletewa taarifa ya watu kufanya vurugu kwenye soko lililokuwa karibu na kituo chetu cha polisi. Tuliondoka nikiwa mimi pamoja na askari wenzangu kwa ajili ya kwenda kuzuia vurugu zilizokuwa zikiendelea. Wafanyabiashara wa soko hilo walikuwa wakitolewa na mgambo kwa nguvu kwenye maeneo yao, hali iliyowafanya waanze kuleta vurugu kwa kuwaponda na mawe na migambo waliokuwa wakiwatoa kwa nguvu. Tulikuwa na kazi ya kuwatuliza, na kijana mmoja aliyeonekana na hasira alikuwa akinifahamu, alianza kunitukana matusi ya nguoni. Nyie hamna kitu chochote mnachofanya kwenye hii nchi. Kama wewe askari demu ndio mjinga kabisa wa mwisho. Yaani unakubali kuolewa na kutiwa na mwizi alafu unategemea uweze kutulinda sisi wananchi wako. Aliongea maneno ya kila aina huku kijana wengine wakiungana naye kunitukana. Ilibidi mabomu ya machozi yatumike kwa ajili ya kutuliza vurugu zilizokuwa zikiendelea. Baada ya muda kupita, hakukuwa na vurugu tena, na askari wenzangu mmoja anifuata na kuniambia, Afande Angel, mimi naona ni bora uje utafute mwanaume mwingine wa kukuoa na yule uliye naye uachane naye tu. Aliongea kama kunipa ushauri, lakini ushauri wake uliingia sikio la kulia na kutokea kushoto. Sikutaka kukubaliana na ushauri alionipatia, kwani Cyborg alikuwa akinitia kisasa na kuniridhisha. Cyborg alikuwa akinijali na kunipa kile nilichokuwa nakitaka kulingana na uwezo wake. Ningeanzaje kuachana na mwanaume kama huyo? Hasa nikisikia wanawake wenzangu wanalalamika kuwa wanaume zao huwa hawaridhishi kwenye mapenzi. Niliona nitakuwa mjinga wa mwisho kama nitafuata ushauri na kuachana na Cyborg. Nilimwambia askari mwenzangu haitawezekana kuachana na Cyborg na nipo tayari kuvumilia maneno atakayokuwa akiniongea watu, ila sio kuachana na mpenzi wangu Cyborg. Siku kadhaa zilipita kwenye kituo changu cha kazi, aliletwa askari wa kike mpya aliyekuwa akiitwa Neema. Mimi na askari Neema tulipatana na tulikuwa marafiki. Afande Neema alizipata taarifa zangu za kuolewa na mwanaume aliyewahi kuwa mhalifu hapo nyuma. Siku hiyo tukiwa tunapata lunch, aliamua kuniuliza pasipo kuogopa, Afande Angel, uliwezaje kuolewa na mtu ambaye aliwahi kuwa mhalifu? Ni upendo tu nilionaye kwake. Ananipa vitu ambavyo wanaume wengine hawezi kunipa. Nilimjibu Afande Neema aliamua kuniuliza, unamaanisha nakutia na kukukuna pande zote kwenye kisima chako? Aliniuliza na mimi nikamkubalia na kumwaga sifa za baadhi ya Cyborg kwake. Tulimaliza kula na kwenda kuendelea na majukumu yetu. Siku mbili zilipita na siku hiyo ilikuwa ni siku ya Jumapili, nikiwa mimi pamoja na mume wangu Cyborg. Alianza kulalamika kutafuta namba ngeni aliyokuwa haitambui. Malaika, mimi nishabadilika kabisa, hivyo lazima nikwambie ukweli. Cyborg aliongea, ilibidi nimuulize, ukweli gani unaotaka kuniambia? Kuna malaya nisiyemjua amenitafuta, anataka niende kumzagamua. Cyborg aliongea. Huyo malaya katolea wapi namba zako? Nilimuuliza na Cyborg alisema hajui chochote. Kwa kuwa nilikuwa na wivu na mume wangu, nilichukua namba na kumtafuta mwanamke aliyekuwa akimsumbua mume wangu. Nilipiga lakini simu ilikuwa haipokelewi. Siku hiyo ilipita na Cyborg alipunguza kusumbuliwa na namba ya mwanamke huyo. Siku ya Jumatatu niliamkia kazini na kwa kuwa Afande Neema alikuwa ni rafiki yangu wa karibu, nilijikuta nikimwambia habari za mume wangu kusumbuliwa na mwanamke aliyekuwa hamjui. Huenda huyo mwanamke amepata habari za Cyborg kuwa anajua kutia vizuri na kumridhisha mwanamke. Afande Neema aliongea kabla sijamjibu, kumbe Afande Devi alikuwa akitusikiliza tu na kuamua kuongea kwa sauti ya juu. Tangu lini mwizi akasumbuliwa na mwanamke wanaojielewa? Huyo atakuwa ni malaya tu aliyekuwa anamtia kipindi cha nyuma. Afande, mbona unapenda kuingilia maongezi ya wanawake? Kwani umekuwa mwijaku wewe?
Afande Neema alimwambia, lakini haikumfanya Afande Devi anyamaze alipoendelea kumponda mume wangu. Niliangalia kwenye ofisi ya mkuu wetu na nilipoona mlango umefungwa niligundua kuwa mkuu wetu hayupo. Hivyo niliona acha nimtolee uvivu Afande Devi. Kwani kei yangu ina nini mpaka ushindwe kuendelea na maisha yako na kuendelea kumponda mume wangu kila siku? Ndio hapo sasa. Hebu mwambie, au ulitaka na wewe uolewe na Cyborg wako? Neema naye aliongea na wote tulianza kumchamba Afande Devi. Aliamua kuondoka na kutuacha wenyewe. Siku kadhaa zilipita na ilikuwa ni majira ya saa 1 asubuhi. Niliamka kwa ajili ya kwenda kujiandaa ili niende kazini, ila Cyborg alinivuta na kunikumbatia. Nataka unipe cha asubuhi malaika. Jana usiku si ulinitia mume wangu? Kwani hukuridhika tu? Kwa utamu wako naanzaje kuridhika? Au nataka niende kutafuta malaya kwa ajili ya kutuliza hamu zangu? Cyborg alining'ang'ania na kunibana kisawasawa, na kwa kuwa nilikuwa sijavaa chupi, Cyborg aliuchomeka mtalimbo wake na kuanza kunizagamua, na mimi nilimpa ushirikiano. Tulitumia muda mrefu kuzagamuana na baadaye tulimalizana huku muda ukiwa umeenda. Nikiwa najiandaa kwenda kuoga, simu yangu iliita. Hivyo nilipokea na kukutana na namba ngeni. Sauti ya Afande Neema ilisikika na aliniuliza, kwa nini umechelewa kiasi hicho kwenda kazini? Kwani ni mimi tu nilikuwa bado sijaripoti. Tuliongea huku akinisihi niwahi kazini. Baadaye Afande Neema alikata simu. Baada ya Afande Neema kukata simu, nilijikuta nikipigwa na butwa baada ya kuikumbuka vizuri namba aliyoitumia Afande Neema kunipigia. Mume wangu, una ile namba ya malaya aliyekuwa anakusumbua? Ndio ninayo, kwani vipi mke wangu, au kuna tatizo? Hebu nipatie, nimwambie Cyborg. Alinipa namba ya mwanamke aliyekuwa akinisumbua. Namba aliyonipatia ilifanana na ile aliyonipigia Neema. Sikutaka kuamini kama rafiki yangu ndiye mtu aliyekuwa akimsumbua mume wangu. Hivyo nilijiandaa haraka kwenda kazini, na hata Cyborg sikumwambia kama nimemjua mtu aliyekuwa akimsumbua. Nilifika na kumkuta Afande Neema aliyekuwa na wasiwasi. Nahisi aligundua kuwa nimejua ukweli. Afande Neema, kumbe ilikuwa ni wewe unayemsumbua mume wangu? Nilimuuliza Afande Neema aliyeinamisha kichwa na kushikwa na aibu. Unajua nini kilitokea baada hapo katika simulizi hii ya Penzi ya Mhalifu? Usikose kufuatilia sehemu ya pili ya simulizi hii ambayo tutakuletea siku ya kesho.